Yaani inafika hatua ananibaka mimi. Kwa kipi hasa nilichomkosea mpaka ananibaka? Ananiingilia bila ridhaa yangu. Kwa nini yani? Nampa mpaka pesa aende akatafute malaya ili wakumridhisha. Kwa nini anibake yani?
Mimi mbona sijakuelewa hapo? Nani amekubaka?
Mume wangu mimi amenibaka.
Sasa hayo mbona maajabu? Mume anaanzaje kukubaka Pina? Si ni haki yake?
Sawa, ni mume wangu, lakini kwa nini aniingilie bila ridhaa yangu?
Haina hata haja ya kusubiri ridhaa. Kama wewe ulishakubali kuolewa naye, maana yake ulishajua kabisa unachoenda kufanya kwa mumeo. Ile ilikuwa ni haki yake. Na kwa sababu wewe huwa unambania, alipopata ndipo hapo hapo.
Yaani ni ameniharibu, yani kiasi cha kwamba hata mwanaume ambaye nampenda hajawahi kunifanyia kitu kama hicho yani. Ameniharibu.
Mbona hapo kama sijaelewa? Amekuchafua kivipi yani?
Kwa nini anisubirie nimelewa ndo aniingilie kinyume na maumbile?
Una uhakika na hilo jambo? Yaani mume wako akuingilia wewe kinyume na maumbile?
Mimi niko mzima, sijalewa. Najitambua mpaka nakuja hapa kwako nakwambia. Kaniharibu.
Inakuja kuwaje hiki kitu yani?
Jana mimi nilikuwa kwa mwanaume wangu. Nikamwambia tutoke out, tukaenda tukanywa pombe. Lakini cha ajabu najikuta nipo nyumbani kwangu na mume wangu amelala pembeni. Najicheki sina nguo hata moja na nimechafuliwa mwili mzima, yani sijui hata nikwambieje hata unielewe.
Na huyo ambaye alikurudisha nyumbani ni nani? Kwa hiyo ukumbuki mtu uliotoka naye. Maana inawezekana huyo uliotoka naye ndo akawa amekulewesha akakufanyia hivyo alafu akakurudisha nyumbani.
Hapana, Nibra hawezi kunifanyia kitu kama hicho.
Nibra?
Ndiyo, kwani unamjua?
Nibra yupi huyo?
Nibra ni mwanaume wangu mimi na ambaye ndo nampenda sana. Na sidhani kama anaweza kanifanyia kitu kama hicho. Ni mweupe, ni mfupi, amenyoa panki.
Lakini mimi siamini kama mume wako anaweza kufanyia hivyo Pina. Yawezekana huyo huyo Nibra ambaye ulitoka naye ndio aliokuchezea huo mchezo.
Yaani hapo mimi ndo sielewi, yani sielewi kabisa. Ila ninachokumbuka mimi nilikuwa nimelewa.
Basi sawa shoga yangu, nyamaza kulia. Na hilo jambo ni la siri. Hutaki kwenda kumwambia mtu yoyote yule. Alafu tutajua nini tunafanya.
Ila iwe isiwe, Mbwela anamshtaki.
Wewe Fina, ukamshtaki tena? Sasa unawezaje kumshtaki mume wako? Yule ni mume wako. Hata huko polisi utakapoenda, hiyo kesi yako haiwezi hata kusikilizwa.
Yaani unakichukulia kidogo sana hicho.
Hata hiyo kesi kuipeleka polisi, hautosikilizwa. Alafu Pina, huoni kama utaenda kujiaibisha mwenyewe? Yaani tena unaenda kuwatangazia mpaka mapolisi kuwa unaingiliwa. Mimi kwenye hilo hata sikushauri. Wewe unachotakiwa tu kufanya ni kujua nani amekuchezea huu mchezo ambao amecheza. Lakini usiende kujizalilisha shoga yangu. Kuingiliwa kinyume na maumbile. Ila shoga yangu, pole, maana nahisi uliteseka.
Vice versa, vice, vice versa, vice, vice versa, vice, vice versa, vice.
Chikonda, mambo.
Poa za kwako.
Nilikuwa na shida na wewe. Nimekuja kwenu lakini sijakukuta. Ehe, nasikia umeolewa.
Shoga yangu, nimeolewa lakini hiyo ndoa umo ndani kelele muda wote. Kwanza wewe mume wangu kaleta ndugu zake. Sijui Wasukuma, sijui Wajaluo, muda wote kelele kama nipo daycare.
Mbona sasa mnatutisha ambao na sisi hata hatujaolewa? Alafu umeolewa hata bila kuniambia.
Wewe nisamee tu shoga yangu, maana hiyo ndoa yenyewe we balala umo sio poa. Kwanza picha linaanza, huyo mume wangu kanikimbia, kisa kakosa ubwabwa. Wewe ungekaa?
Sawa, mimi nilikuwa nina shida moja tu. Nilikuwa naomba niunganishie kazi yako uliyokuwa unafanyaga kipindi kile.
Wewe cha ugwadu wewe. Wewe ile kazi utaiweza? Picha linaanza kwanza unatakiwa uchachuke. Yaani uchachuke kama umetiwa ndimu.
Wewe ulivyolegea hivyo, huo mdomo kama umejazwa maji, utaweza kweli kuongea wewe? Sisi tunatakiwa, yani unatakiwa kwenye kazi yetu hujue kuongea, hujue kupika, hujue kulia. Maana kazi inaweza kuja muda wote. Unaweza kwenda kulia msibani bila kumjua marehemu.
Nitaweza tu. Kwani nyinyi mlikuwa mnadili na nini?
Tunajihusisha nani? Yaani kazi yote itakayotokea mbele hatuachi. Iwe kulia, iwe kupika, iwe kuchamba.
Chikonda, nipo tayari kufanya kazi yoyote ile ili niweze kumsaidia dada yangu.
Basi sawa. Nitaenda kuongea na bosi wetu.
Sawa, nitashukuru. Au basi twende unipeleke hata sasa hivi.
Nikupeleke saa hizi?
Vice versa, vice, vice versa, vice.
Wa Kijembe. Wewe. Tulia hapo hapo kwanza.
Vice versa, vice, vice versa, vice, vice.
Mbona kama hivyo mtaani? Vipi shule?
Shule. Shule bado tumefunga.
Shule zimefungwa?
Shule imefunga lini mdogo wetu?
Tumefunga juzi tu hapo.
Juzi. Nahisi.
Oh, itakuwa amefunga kweli shule mwanangu.
Sema nini? Baridi ofutika mdogo wangu.
Fresh.
Heshima.
Vice versa, vice, vice versa, vice. Vice versa, vice, vice versa, vice, vice versa, vice, vice versa, vice.
Kuna mtu hapa? Mbona kama nahisi kuna mtu karibu yangu?
Ndiyo.
Ni nani?
Ni mimi hapa Kachumbari.
Kachumbari? Kachumbari ndio nani?
Yule mdogo wako ambaye tulikutana ile siku, nikakwambia urudi nyumbani na mdogo wako pia utamkuta huko.
Oh. Kumbe ni wewe mdogo wangu. Nakujua japo sijawahi kukuona usoni. Ile siku uliniambia kuwa nina uwezo wa kuona. Hebu niambie, kivipi?
Ndiyo, macho yako ni mazima na na upeo mkubwa sana wa kuona, isipokuwa tu kutokana na nguvu ulizokuwa nazo ndani ya mwili wako.
Ni nani huyo ambaye alipunguza uwezo wa kuona katika macho yangu?
Mkwe wako ndio amefanya hivyo.
Mama mkwe wangu? Kwa nini sasa?
Ndiyo, na amefanya hivyo kwa sababu macho yako yalikuwa yanatazama vitu vyake vingi sana vibaya. Sasa siku nyingine nitakuja tuzungumze vizuri, kwa sababu mdogo wako anarudi.
Basi sawa, ila karibu tena, usisite kuja. Lakini Kachumbari, kabla hujaondoka, nilitaka nikuulize kitu. Nikuulize kweli?
Dada, mbona unaongea peke yako?
Naongea na Kachumbari.
Kachumbari ndo nani?
Ni mdogo wangu kama wewe. Haujapishana naye?
Hapana, mimi sijabishana na mtu yoyote. Kwani alikuwepo hapa?
Tuachane nayo. Ulikuwa wapi?
Nimetoka kutafuta kazi dada, ili niweze kukusaidia wewe.
Hilo ni jambo la maana. Umepata?
Nimepata, lakini kazi ina ugumu kidogo.
Ile ile mama ntilie au umepata nyingine?
Nimeona tu niachane na mama ntilie, maana ile kazi itakuja kuniua bure. Si unajua moto unanizuru.
Umepata kazi gani?
Ni kikundi cha watu ambao huwa wanakodiwa kwenda kulia msibani, kusuta watu au kwenda kufanya fujo.
Unahisi hiyo kazi ni salama kwako?
Dada, hapa ni mjini, bila kujituma huwezi kula. Yaani bora nifanye kazi hiyo kuliko kwenda kuuza mwili wangu.
Sawa, lakini kuwa makini, maana nahisi hiyo kazi ni hatari kabisa, mdogo wangu.
Sawa, usijali, nipo makini.
Kwema, niambie.
Vipi, ulishapewa ujumbe wangu na mke wako?
Maagizo kwa mke wangu? Hapana, hakunipa maagizo yoyote. Kuna maagizo gani ambayo ulimpa?
Ni kuhusu kile kile ambacho tunaongeaga mimi na wewe siku zote.
Suya, mimi na wewe tushazungumza vitu vingi sana. Sijajua kipi ambacho umelenga mpaka kumwambia mke wangu.
Mimi nazungumzia kuhusu upendo Mbwela. Mimi nakupenda sana na natamani uwe mume wangu.
Yaani unataka kuniambia kuwa umemwambia mke wangu kuwa unanipenda na unahitaji niwe na wewe, si ndio?
Ndiyo nimemwambia kwa sababu sioni sababu ya kuficha ficha. Na naona kabisa ndoa yake haithamini. Na mimi nahitaji ndoa Mbwela.
Mbona wanawake wa kisasa mnakuwa mna mambo ya kiajabu sana? Yaani unawezaje kwenda kumwambia mke wangu kwamba eti unanipenda mimi? Yaani ulifikiria nini?
Mbwela, naomba unifikirie sana. Yaani mpaka mimi nakuja kukwambia wewe, ujue kabisa nakupenda. Ni ngumu mwanamke wa Kiafrika kuja kumwambia mwanaume neno hilo. Naomba nifikirie hisia zako juu yangu.
Ah, aisee, huu mtihani. Basi sawa, tuseme nimekuelewa. Ila nasubiria huo ujumbe uliompa mke wangu, yeye mwenyewe aje anifikishie huo ujumbe, alafu nione yeye ameuchukuliaje.
Mbwela, nakupenda.
Kwa nini umejificha? Jitokeze. Najua fika una jambo la kuzungumza na mimi.
Wewe ni nani? Na unatokea wapi? Na kwa nini unataka kuniharibia mipango yangu?
Naitwa Kachumbari. Natokea katika mji wa Waungwana. Na kuhamisha mipango yako kwa sababu hauna nia njema na mkweo. Kwa nini unataka kumuua mkweo hali ya kuwa hana ubaya wowote na wewe?
Familia yangu wewe inakuhusu nini? Unakijua alichonifanyia mkwe wangu?
Ndiyo, naelewa na ninajua kila kitu.
Ah. Kumbe wewe unakuja kufuatilia maisha ya watu eh? Siku nyingine nitakuonyesha.
Mimi ni mtu ambaye nimeumbwa kwa ajili ya kutatua matatizo ya watu.
Nini kinachokifanya? Yaani umeamua kunivunjia heshima na kuniletea mwanaume ndani ya chumba changu?
Gamba, hebu tulia. Tena utulie kabisa. Kama vile unanyolewa. Wewe unavolalaga na dada wa kazi, unafikiri mimi huwa najisikiaje? Nisikize nikwambie. Tena unielewe hapo. Mimi nafanya kile ambacho nahisi wewe unapenda. Tena moyo wako huwa unahitaji. Naamini furaha yako ipo kwa yule dada. Sijui unaelewa? Na mimi furaha yangu ipo kwa huyu. Kwa kila mtu alizika kwa wakati wake. Gamba, kuwa mpole. Wewe unatembea na Mena tena katika kitanda changu na katika chumba changu. Na hata mimi nitatembea na mtu ninayempenda na anayeniridhisha katika chumba changu na kitanda changu.
Bro, ni kitu gani ambacho wewe unajiamini mpaka umeamua kuja kwenye chumba changu? Ni nani aliyekupa ruhusa?
Mimi nadhani bro, hayo maswali hustahili kabisa kuniuliza mimi. Huenda labda ungemuuliza mkeo ndo angekupa majibu yote, kwa sababu mimi hapa nimeitwa na nimeitwa na mkeo, na mpaka ameniita, huenda nyinyi kuna makubaliano ambayo tayari mshatengeneza. Sasa wewe hata ukisema unifanyie mimi kitu kibaya au useme chochote kile kibaya kuhusu mimi, basi sidhani kama mimi naweza kutoa msaada wowote. Yaani hii ni mbele nyuma, nyuma mbele. Kwa kizungu wanasema vice versa. Yaani bro, wakati huyu binti yuko mdogo, mimi nilimpenda sana na nilipanga naye malengo mengi sana, lakini wewe uliwahi kubarikiwa kipato ukaamua kumuoa wewe. Hivyo basi elementi za mapenzi, hisia zote ziko kwangu, na najua kwa sababu hata wewe huenda ukawa na elementi za mapenzi kwa mtu mwingine. Sasa sioni kama kuna sababu ya kuanza kuniataki mimi vibaya. Huenda nikawa nimekosea kuingia chumbani kwako na mke wako, lakini huenda na wewe ukawa unafanya kama hivi ambavyo yeye anafanya.
Sawa. Kipindi hicho mipango yote mnapanga ilikuwa kwenye mahusiano yenu ya kujificha, lakini sasa hivi huwezi ukapanga chochote na mke wa mtu.
Wewe haikuhusu. Na hayo maswali nafikiri hautakiwi kumuuliza yeye. Na alishakwambia kwa uniulize mimi. Nitakupa majibu ya maswali yako. Sasa hapa kuna haya mawili ya kuchagua na kama sio matatu. La kwanza, ukae hapo ukiangalia mwanaume mwenzako akiwa uwanjani huwa anapiga vipi pasi zake. La pili, au utoke uende ukatusubirie ili tukimaliza mechi yetu na wewe uingie na kwako. Na la mwisho ambalo la tatu, kama utashindwa hayo mawili, basi nenda kamchukue dada wa kazi, kuja naye katika uwanja huu huu ambao unacheza mimi na huyu, ili tuwe hawa wanne, ili tuoneshane kati ya sisi nani anayecheza mechi nzuri.
Mimi nakaa hapa ili nione na kujifunza wapi ninapokosea mpaka nashindwa kumridhisha mke wangu, na pia nijue wapi umenizidi mpaka ninashindwa kumridhisha mke wangu.
Sawa, ila sitaki fujo, naomba utulie. Tena utulie haswa, ujifunze wapi unapokosea.
Vice versa, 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 vice. Vice versa, vice versa, vice versa, vice versa.